Uhali gani mwanafamilia wa Father Media, karibu tena kwenye chaneli yetu ili tuweze kuhabarishana taarifa ambazo zinakuwa zinatokea kila wakati na maeneo tofauti tofauti. Sasa siku chache ambazo zimeweza kupita, kulikuwa na picha ambazo zilikuwa zikisambaa sana mtandaoni na kuzua maneno mengi sana kwa watu ikiwemo furaha, lakini watu mbalimbali wamekuwa wakizungumzia kwa mitazamo tofauti tofauti kwa kile ambacho wamekiona, na hii tu ni baada ya picha ambayo iliweza kuwaonyesha Diamond Platnumz pamoja na Harmonize kupiga picha pamoja na kuwa pamoja na kuzungumza mambo tofauti tofauti, jambo ambalo watu wengi hawakutegemea kama lingeweza kutokea, kwa sababu wawili hawa walikuwa na bifu ya muda mrefu toka pale Harmonize alivyoamua kutoka WCB. Basi walikuwa ni watu ambao hawakuweza kuzungumza, lakini baada ya mwaliko ambao waliweza kualikwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwenda kupata futari ya jioni, basi wawili hawa Harmonize pamoja na Diamond Platnumz Simba waliweza kuonekana kukaa pamoja na kuzungumza mambo fulani fulani hivi. Sasa issue hiyo imeweza kuwagusa watu wengi wakiwemo miongoni mwa wanamuziki wenzao, ambapo Rayvanny alipokuwa akimwish Harmonize katika birthday yake, Rayvanny ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akisema kuwa kila hatua ya mafanikio ya mwanadamu. Yes, Rayvanny ameandika akisema kuwa kila hatua ya mafanikio ya mwanadamu ina chanzo chake, lakini sisi binadamu huwa hatuwezi shindwa kupishana au kukosana, na hasa yanapotokea maneno na changamoto tofauti tofauti za kimaisha. Ilikuwa haina ulazima kuweka picha hii kwenye siku yako ya kuzaliwa, ila hii nimeweka ikiwa ni sehemu ya furaha kwangu kuona amani ipo kati yenu, familia yangu Tembo X Simba la Masimba. Happy birthday Konde Boy, enjoy your big day Broski, familia forever. Hicho ndio kitu ambacho Rayvanny ameweza kukiandika, na hii ni baada ya kuona watu wawili ambao Rayvanny, Harmonize pamoja na Diamond Platnumz kushare upendo na kuonekana kwamba wana umoja, jambo ambalo limeweza kuwavutia watu wengi na limeweza kuwafanya watu wengi kuona kwamba watu hao wawili inawezekana bifu yao imeisha. Mimi nikwambie tu endelea kutufuatilia Father Media, kwa sababu sisi ndio sehemu moja ambayo tunaweza kukuletea zile info zote ama zile updates zote kila wakati zinapokuwa zinatokea katika maeneo tofauti tofauti ya nchi yetu ya Tanzania, lakini na nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kuifuatilia Father Media bila kusahau kusubscribe, kushare, kucomment na kulike ili uwe wa kwanza wa kuweza kupata taarifa zetu kila wakati.